Kama utakuwa unafanya matangazo ya kulipia kwenye mtandao wa Instagram na Facebook, basi neno M-Pesa Mastercard haitakuwa ni kitu kigeni kwako. Na imani unaelewa kabisa kwamba kama unatumia mtandao wa Vodacom, moja kati ya fursa ambayo waliweza kutuwekea au ambao waliweza kutuwekea ni fursa ya kuweza kutengeneza Mastercard ambayo unaweza ukafanya malipo ya online. Labda kama unataka kuweza kulipia bidhaa fulani ambayo umeweza kununua online, labda eBay, labda ni Alibaba na sehemu zingine, basi hii Mastercard ambayo unaitengeneza kupitia mtandao wa Vodacom ilikuwa inakupa wepesi wa kuweza kufanya malipo yako kwa urahisi zaidi. Lakini vile vile hii M-Pesa Mastercard ambayo tulikuwa tunaitumia kipindi cha nyuma, ilikuwa mtu unaweza ukaitumia kuweza kufanya malipo ya matangazo yako ya kwenye Instagram na kwenye Facebook. Lakini nadhani mwaka huu kwenye mwezi mmoja uliopita, miezi miwili iliyopita, waliondoa ile M-Pesa Mastercard, na ndio maana kuna baadhi ya watu ambao walianza kupata some challenges ya kuweza kufanya malipo ya haya matangazo, kwa sababu waliondoa kutoka kwenye walihamisha kutoka kwenye M-Pesa Mastercard wakaleta kwenye M-Pesa Visa Card. Sasa najua kwa watu wengi bado ni changamoto sana kuweza kuelewa namna kuweza kutengeneza hiyo M-Pesa Visa Card, lakini hatua ni zile zile, hakuna hatua iliyoweza kubadilika, hatua ni zile zile. Kilichobadilika ni kwamba ukifika ile sehemu ambayo iko inakuandikia M-Pesa Mastercard, inakuandikia M-Pesa Visa Cards. Kwa hiyo nitakuonesha hapa jinsi ya kuweza kutengeneza hiyo M-Pesa Visa Cards yako. Utabonyeza menu ya kawaida ya M-Pesa ambayo nyota 150 nyota 00, utabonyeza reli and then utapiga. Ukishabonyeza hapo tena kwenye namba 4 ambayo ni lipa kwa M-Pesa, namba 4. Ushaenda lipa namba 4 lipa kwa M-Pesa, utaangalia namba 6 ambayo ilikuwa ni M-Pesa Mastercard, kwa sasa hivi imeandikwa M-Pesa Visa Cards. Kwa utabonyeza namba 6 alafu uta reply. Baada ya hapo watakuletea hizo options za tengeneza card, taarifa za card, weka pesa kwenye card, salio la card, kadi yangu, msaada. Kwa hiyo kama ndio unataka kuweza kutengeneza card basi utabonyeza namba 1. Lakini kama tayari ulishakuwa na card, unaweza ukaamua kuweza kuifuta. Unaweza ukaamua kuweza kuifuta hiyo kadi yako. Mfano tuende kwenye nabonyeza namba 5. Ukishabonyeza namba 5, unaona nakuletea hapa pia namba 5 futa card. Kwa hiyo utaenda namba 5 ni kadi yangu. Ukishabonyeza watakuletea hizi information, taarifa fupi, toa pesa kwenye kadi, simamisha kadi, endeleza card, futa card, language. Kwa kama tayari ushakuwa na kadi nyingine, utaifuta ile kadi kwanza. Na kabla kuweza kuifuta kadi, ni lazima uweze kuhamisha fedha zako zote kutoka kwenye kadi zirudi kwenye M-Pesa yako. Na hii ndio tofauti kati ya hizi Mastercard au Visa cards ambazo ni zinatumika ambazo zinatengenezwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwenye Vodacom ni kwamba unapotaka kuweza kuweka fedha yako kwenye kadi yako au kwenye Visa card yako, ina maana inabidi kwanza uweke fedha kwenye M-Pesa yako, alafu weka hela kwenye M-Pesa yako, ndo utakuja kuzihamisha kutoka kwenye M-Pesa kwenda kwenye M-Pesa Visa cards. The same applies ukiangalia kwenye namba 5 hapo kwamba toa pesa kwenye card. Kwa maana ina maana muda mwingine unaweza kuhamisha fedha kutoka kwenye kadi yako ukazirudisha vile vile kwenye M-Pesa yako. Kwa hiyo ni option ya ambayo unaweza kuiona hapa. Muda mwingine unaweza kusimamisha kadi yako, endeleza card. Labda mfano hizi kadi ambazo tunatengeneza huwa zinakuwa na expiring date. Kwa hiyo muda wake unapomalizika unaweza ukaamua kutengeneza nyingine au unaweza ukaamua kuendeleza kadi ile ile. Kumbuka tumeenda kwenye ile option ya kadi yangu ndio nakupatia hizi information. Kwa hiyo unaweza ukaendeleza kadi yako ile uliyokuwa nayo. Namba 5 angalia hapa ni futa kadi. Unaweza kufuta kadi yako. Labda nimetengeneza sasa hivi kadi. Mfano nimetengeneza card, labda kadi okay, kwa sababu tayari nisha nani, hatuwezi kurudi nyuma kwa Vodacom, lakini unaweza ukaifuta kadi yako. Ukishafuta kadi yako unaweza ukatengeneza kadi yako nyingine. Kwa hiyo ni simple sana. Kingine labda cha kusisitiza ni kwamba hata Airtel na wao pia, Airtel pia una nafasi ya kuweza kutengeneza Airtel Money Mastercard. Na uzuri wa Airtel ni kwamba unavyotengeneza Mastercard yao ni kwamba utakapokuwa unaweka hela kwenye Airtel Money yako moja kwa moja ni sawa na kama umeweka kwenye Airtel Money Mastercard. Tofauti na kwenye Voda ambapo unapoweka kwenye M-Pesa inabidi tena uzihamishe uzipeleke kwenye M-Pesa Visa Cards. Unaona jinsi ambavyo inakuwa. Kwa kwenye Airtel wanapunguza mlolongo mzima wa kuweza kuhamisha, kuweza kutransfer fedha zako kutoka kwenye akaunti yako. Na hiyo ndio maana watu, mfano hata mwenyewe natumia Airtel mara nyingi sana kwa sababu na hiyo option ni nzuri na inasaidia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu jinsi ya kuweza kufungua M-Pesa Visa card yako kwa sasa hivi, unaweza kufuata hizi hatua. Tumesema unabonyeza nyota 150 nyota 00, utafanya kama unapiga. Baada ya pale utaenda kwenye namba 4 lipa kwa M-Pesa. Ukishabonyeza namba 4 lipa kwa M-Pesa, utaenda kwenye namba 6 ambaye ni M-Pesa Visa Cards. Ushabonyeza namba 6 unaweza kutengeneza kadi, taarifa za kadi, weka pesa kwenye kadi. Mfano kama sasa tayari ushaweka kwenye M-Pesa Mastercard yako, kwenye M-Pesa yako na unataka kuweza kuhamisha kwenda kwenye M-Pesa Visa Cards.
Kwa mfano ukifika hapa utabonyeza kwenye namba 3 ambayo ni weka pesa kwenye kadi yako. Kwa ukibonyeza namba 3 weka pesa kwenye kadi yako, atakuletea amount ya kuweza kuitransfer kutoka kwenye M-Pesa kwenda kwenye M-Pesa Visa Cards, and then utaconfirm kwenye password, fedha itahama. Lakini kama kutengeneza card utabonyeza labda namba 1, ukishabonyeza namba 1 utatengeneza hiyo kadi yako. Kwa namba 4 unaangalia salio la kadi. Unataka kuangalia salio la kadi yako, nikimaanisha M-Pesa Visa card yako. Unaweza kaangalia salio lake. Kwa hizi ni option hii ni vitu ambavyo vitakusaidia sana. Hatua ni zile zile kama ulivyokuwa unafungua M-Pesa Mastercard, the same applies, hakuna ugumu wote. Hatua ni zile zile, sema tu badilisha maneno pale ambayo kuna M-Pesa Mastercard imeandikwa M-Pesa Visa Cards, lakini information ambayo zitakuja ni zile zile na zitakusaidia kuweza kutengeneza Visa cards yako ambayo utatumia kuweza kufanya online transaction, labda kununua bidhaa yako, kununua huduma yako kwenye mitandao ya kijamii, kuweza kufanya malipo yako, vitu kama hivyo inasaidia kwa asilimia kubwa sana. Mfano kwa wewe ambaye unapenda kuweza kufanya ku place orders kwenye website ambazo zinauza bidhaa mbalimbali kama Alibaba, labda eBay, na sehemu zingine ambazo unazifahamu mwenyewe. Hii pia inakusaidia kuweza kufanya transaction kwa wepesi zaidi, tofauti na kusema kwamba ngoja niende benki au ngoja nitumie kadi yangu ya benki. Hii inakusaidia kwa asilimia kubwa sana. Na imani utakuwa kitu ambacho tutakuwa kujifunza. Share na mwenzako ambaye unajua hii ilikuwa inampa changamoto kuweza kutengeneza.